Amma ba'du, faya ayuha al-ikhwatu al-a'izza, watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, furaha yangu tena kukutana na ndugu zangu Waislamu kutoka katika nchi mbalimbali na kuweza kupata fursa hii ya kujikumbusha mimi pamoja nanyi katika uwanja huu wa Fuoni Markaz. Matarajio yangu makubwa ni kwamba tumekuja kuzifua nyoyo zetu na Allah atupe taufiki insha Allah. Wa as'alu Allah ta'ala kama jama'ana fi hadha almasjid an yajma'ana ma'a sayyidina Muhammadin fil janna. Ya Rabbi, kama ulivyotukusanya hapa msikitini na katika viwanja hivi, tukusanye tena pamoja na Bwana Mtume kesho peponi ya Allah. Sina shaka kwamba maudhui mbalimbali yamekwisha kutolewa na baadhi yake nimepata fursa ya kusikiliza kupitia Radio Nur na Radio Adhan na nyinginezo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba kwa hayo ambayo tumeyasikia atunufaishe kwayo. Yote yaliyozungumzwa hapa yalikuwa yanalenga katika kumtukuza Mwenyezi Mungu na dini yake. Na kila khatibu alokuwa hapa akizungumza nilimsikia akitoa shukrani zake kwa Allah kwa kujaliwa kuwa Muislamu. Lakini suala tunajiuliza, je, huu Uislamu ambao tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwamba sisi ni katika dini hiyo, tunaujua ulivyotufikia? Je, Uislamu huu ambao tunajifakhirisha nao kila tunaposimama, bali walijifakhirisha nao waliopita kabla yetu sisi. Sahaba Salman al-Farisi, watu walikuwa wakimuuliza, ibnu man anta ya Salman, wewe ni mwana wa nani? Babako nani? Alikuwa akisema ana ibnul Islam, mimi ni mwana wa Uislamu, babangu ni Muislamu, mamangu ni Uislamu, mzee wangu ni Uislamu, Uislamu ndio mzazi wangu. Alikuwa akijifakhirisha na Uislamu. Bila shaka nasi tunajifakhirisha na Uislamu huo, lakini itakuwa vyema kujua ilikuwa kuwaje mpaka ukatufikia sisi. Mada yangu sio refu sana, kwa sababu tunatarajia wageni wengine watakaokuja kutufungia jitimai hii, lakini nitazungumza maudhui inayosema kuchukua maamuzi ya kishujaa na yenye nguvu, akhdhu qararati shujaa walqawiya. Kuchukua maamuzi ya kishujaa na yenye nguvu ni wajibu kwetu Waislamu tunapoona ambapo jambo limekwenda vibaya au linaharibika au tunataka kutengenekewa, lazima tuchukue maamuzi ya kishujaa na yenye nguvu. Maudhui hii na inasibisha na pale tulipojiuliza tunajuaje Uislamu ulivyotufikia. Wenzetu walipata shida sana mpaka kutufikishia huu Uislamu ambayo leo tunajifakhirisha nao. Bali baadhi yao walikuwa wakilazwa katika makaa ya moto, wakiambiwa ondoka katika dini hiyo, wakikaa katika makaa ya moto huku wakikataa kumkufuru Mwenyezi Mungu mpaka makaa ya moto yakizimika kwa mafuta ya mwili wao, ili dini tufikie sisi huku. Bali wengine walikuwa wakichanuliwa nywele zao kwa mashanuo ya moto, lakini hawakuiacha dini hii. Wengine walikuwa wakiacha majumba yao, mali zao, ahli zao, kila kitu chao kwa ajili ya kuinusuru na dini hii tufikie sisi. Sisi wa leo tuliulizwa suali katika Qur'anul Karim, na ili suali kila siku linajirudia rudia. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lami Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin.
Am hasibtum an tadkhulu aljannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum massathumul ba'sa'u wad-dharra'u wazulzilu. Haya yote ni maswali ambayo yanatupelekea sisi kutafakar juu ya dini hii ilivyotumikiwa, ilivyolindwa, ilivyochungwa chungwa mpaka ikafika kwetu visiwani na nchi ya Afrika yoyote iliyokuwa hapa, hatimaye tukawa Waislamu. Vipi tunafikiria kuhusu kuendeleza jambo hili hili, kizazi kinachokuja nacho kiipokee Uislamu kama tulivyoupokea sisi na kijifaharishe na Uislamu huo kama tunavyojifaharisha sisi. Kuna kazi kubwa lakini kuifanyia dini na kuitolea maamuzi ya kishujaa na yafaayo. Zisikilize hizi aya baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi ithaqaltum ila al-ard araditum bilhayati ad-dunya min al-akhirah fama mata'u al-hayati ad-dunya fil akhirati illa qalil. Rudi katika aya hizi pamoja nami, alafu kaa katika kilma ithaqaltum ila al-ard. Maana ya aya hizi ni nini? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu. Ma lakum, mna nini? Istifhamun yufidu taajjub, mna nini? Idha qila lakum, mnapoambiwa infiru fi sabilillah, tokeni kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Ithaqaltum ila al-ard. Hebu kitamke kilima hiki, ithaqaltum ila al-ard. Unaona uzito wa hichi kilima? Ulama tafsir na udaba wa Qur'an na lugha wanasema Qur'ani ina kitu kinachoitwa nagham, wengine wakakita musika, wengine hawakulipenda neno hili kwa sababu linakwenda katika music, lakini ni katika adab. Wanasema Mwenyezi Mungu mara nyingine hunena maneno katika Qur'ani, lile neno tu likatosha kupeleka risala, lile neno lililosemwa tu. Mfano katika Suratu Najmi, ulama wanasema kuna neno haliwezi kufiti mahala popote pengine, lakini Mwenyezi Mungu alipoliweka ni mahala munasaba. Neno gani? Tilka idhan qismatun dhiza. Dhiza. Ili kama utalipeleka mahala popote pengine utakuta uzito wa kulitamka, lakini hapa limefit ndo mahala pake. Na hii ndiyo miujiza ya Qur'anul Karim. Miujiza ya Qur'ani, yuabiru nafsahu binafsihi. Imamu Al-Asma'i siku moja, na yeye alikuwa bingwa wa lugha, aliwahi kusoma Qur'ani aya inayosema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, akamaliza jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu ghafurur rahim, kamaliza wallahu ghafurur rahim. Alikuwepo bedui mmoja akamwambia, kalamu man hadha ya Asma'i, hayo ni maneno ya nani? Asma'i akamwambia hadha kalamu Allah, haya ni maneno ya Allah, kwamba mwizi wa kike na wa kiume wakateni mikono yao, hayo ndio malipo yao kwa walioyatenda, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema mwenye kusamehe. Akasema hasha lillahi an yaqula mithla hadha alkalam. Bedui anasema Mungu hawezi kusema maneno kama hayo. Akamwambia maneno ya Mungu haya. Akasema wallahi Mungu hawezi kusema maneno kama hayo. Bedui anaapa. Anasema hii aya iko katika sura ya Qur'an, unahifadhi wewe sura? Akamwambia mimi sihifadhi chochote, lakini kwa mujibu wa maneno uliyosema, hasha lillahi an yaqula mithla hadha alkalam. Watu wakafungua kurasa kuitafuta aya hii. Walipoitafuta wakaisoma, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Kumbe Asma'i ndo alokosa mwisho wa aya, sio ghafuru rahim, ni azizun hakim. Akasema sasa ni sahihi. Kwa sababu gani? Anasema we unahifadhi Qur'an? La, mimi sihifadhi Qur'an, lakini pale uliposema akatwe mkono mwizi ilikuwa ni muqaddimatul kalam, Na mwisho wa mazungumzo lazima iendane na mwanzo wa mazungumzo. Hapo ni mahala pa nguvu na ni mahala pa ushindi, pa kukatwa mkono, sio mahala pa huruma na maghfira. Sasa wewe ulimaliza wallahu ghafurur rahim, Mungu hawezi kusema maneno kama wallahu azizun hakim. Ilikuwa sahihi bin sawia. Ndugu zangu, anaposema Allah malakum idha qila lakum mfiru fi sabilillahi thaqaltum, message anatupa ile kujipweteka, kudondoka chini ukawa mzito, hata krini ikija ikikubeba huwezi kuondoka, kwa sababu umejitia uzito juu ya kuitumikia dini, na uzito huu hauwezi kunyanyuliwa na kitu chochote kingine, kwa sababu ni uzito juu ya dini ambayo tumeamrishwa sote tuitumikie. Ithaqaltum ila al-ard. Allah anauliza swali, wallahu la yastafhim abadan, inma huwa alistifhamu alladhi kharaja min ma'nahu al-asli. Anasema Allah, araditum, je, mmeridhika bilhayati dunya min al-akhirah, kwa maisha ya kidunia mnaacha akhira? Basi mujue fama mata'u alhayati dunya fi al-akhirati illa qalil, hazikuwa starehe za dunia ukikompea na akhira ila ni chache. Kisha akasemaje? Illa tanfiru yu'adhibkum adhaban alima wayastabdil qauman ghayrakum wala tadurruhu shay'a wallahu bikulli shay'in wallahu ala kulli shay'in qadir. Msipotoka kwa ajili ya nusra ya kuinusuru dini, mkatoa kilichokuwa chenu kwa ajili ya nusra ya kuinusuru dini, mkatoa maamuzi ya kishujaa ya kutoboa mifuko yenu na kuvunja benki zenu kwa ajili ya Allah, basi Mwenyezi Mungu atakuteseni mateso makali na atakubadilisheni watu wengine msiokuwa nyinyi. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, na mkimpa Mungu mgongo na dini yake atabadilisha watu wasiokuwa nyinyi wazuri. Ya ayuha alladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allah biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah adhillatin ala almu'minina izzatin ala alkafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata laim dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Allah hivi ndivyo anavyotuhubiria kila siku kwamba ana uwezo wa kuondoa taifa hili akaleta lengine jipya. Ana uwezo wa kuwaleta watu waliofanya kiburi wakaacha dini, wakaacha maongezi ya dini, wakazungumza mengine, akaleta watu wengine wapya anaowapenda na wanaompenda.